Kwa jina naitwa ndugu Mohamed Lichonyo, ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya T.O.G.T ambayo kirefu chake ni Tanzania Organization of Good Templars. Mimi kwa niaba ya mashirika wenzangu ambayo kuna ADAO, kuna NAJETI, kuna TPDN, kuna APO na mashirika mengine yote tunahusika na utoaji elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya shule za msingi na sekondari.
Tunatembelea mpaka akina mama katika majumba yao kufanya kazi ili kuwaelimisha akina mama wakae na watoto wao wajue madhara ya dawa za kulevya, sababu dawa za kulevya sio bange tu au nini, hata sigara sio nzuri. Kwa hiyo wazazi tunawaambia kwamba watoto wao wasitumwe sigara na mtu yoyote, kwa sababu anavyozidi kwenda kununua sigara, anaporudi na yeye anaanza kupata kidogo kaleka kama zoea. Na pia tunatoa tiba kuwafundisha wale tayari waraibu ambao wameshaanza kutumia.
Naitwa Hemedi Ngochele, ni mkurugenzi wa Nugget Development in Tanzania. Hakika naishukuru Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Kwanza ilitupatia miongozo jinsi gani tunaweza kwenda kutoa elimu katika shule za misingi na sekondari. Lakini pili, inatupa ushirikiano mzuri kutupa vipeperushi na kuweza kwenda kutoa hiyo elimu huko mashuleni.
Na kazi yetu kubwa sisi mashuleni ni kinga, kwa sababu hata wazee walisema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali tumeamua kufocus sana mashuleni kwa watoto wa shule za msingi na sekondari kwa ajili ya kuwapatia elimu mapema wapate kufahamu nini madhara ya dawa za kulevya ili tuweze kutengeneza taifa ambalo la vijana wasiotumia dawa za kulevya. Na vile vile mashirika yetu haya vile vile hufungua klabu za mitaani kwenye ofisi za serikali za mitaa kwa ajili ya kuwapatia elimu vijana wale ambao wako mitaani. Kuna wale ambao wameshamaliza shule kwa sasa hivi wako mitaani. Kwa hiyo tunaanzisha klabu za mitaani chini ya ofisi za serikali za mitaa kwa ajili ya kuwapatia elimu mbalimbali zinazohusu madhara ya dawa za kulevya. Pia serikali za mitaa na maafisa watendaji hutushirikisha, taasisi hizi hushirikishwa katika mikutano mbalimbali ya jamii ili kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii nini madhara ya dawa za kulevya kwa watoto. Hili swala madawa ya kulevya kwa watoto sio kwa ajili ya serikali tu au sio kwa ajili yetu sisi tu kama mashirika yasiyo ya kiserikali, hapana. Swala la madawa ya kulevya linaanzia kwenye familia, ngazi ya familia. Kwa hiyo kuna muda tunakaa na wazazi kwa ajili ya kuwaelimisha ili mtoto aanze kupata elimu ya madhara ya dawa za kulevya kuanzia nyumbani. Kwa wazazi anapata elimu, akija shuleni anakutana na sisi anapata elimu. Kwa hiyo sehemu zote anakuwa mtoto anapata elimu. Kwa hiyo tunakuwa tunamkinga na anakuwa anafahamu mapema nini madhara ya dawa za kulevya kabla hajaanza kutumia.
Kwa jina naitwa Maria Anton Michael. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha St. John hapa Dodoma. Napenda kuzungumzia hasa katika elimu hii tulioipata kwenye kongamano kubwa kabisa la kuzuia na kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya. Katika elimu niliyoipata kuna madhara mengi sana, mengi sana ya kutumia madawa ya kulevya, ikiwa ni pamoja na athari katika mapafu, athari katika saikolojia na athari katika kiafya kiujumla. Kwa hivyo ningependa kuishauri serikali au kuiomba iendeleze makongamano mengi zaidi na zaidi ili kuweza kutoa elimu na kuweza kupanua uelewa katika kwa vijana wote, ikiwemo ni vijana wa sekondari, vijana wa vyuo vikuu pamoja na vijana wa shule za msingi. Elimu hii itakwenda kusaidia hata huko mitaani, watu wengi watakuwa na uelewa kuhusiana na kutokomeza pamoja na madhara ya madawa ya kulevya.
Hivyo jamii yote kwa ujumla, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, kata na wilaya na mkoa, tushirikiane wote kutokomeza biashara ya dawa za kulevya katika maeneo yetu.
Madawa ya kulevya.